Mtoto kwani hajaamuka? Saa hii saa 3 na bado mtoto hajaamuka. Wacha niende nikamwamshe. Riziki, Riziki, we Riziki, saa hii ni saa ngapi bado unalala?
Naam mama.
Saa hii ni saa ngapi bado wewe mtoto wa kisichana unalala? Hebu amka, nataka nikutume kwa duka.
Sawa mama.
Alafu kwanza hakuna maji, itabidi ukimbie mtoni kwanza ndio uje nikutume kwa duka, unasikia?
Haya, haya.
Na hata hujafungua dirisha, najua lishawaka, chomoza. Ah, huyu mtoto
Shida yako tu ni kupiga kelele asubuhi.
Hebu kuja haraka, nifuate haraka.
Sawa, naja. Unaye tu Riziki Riziki kila asubuhi. Ah. Tanasi.
Riziki, Riziki, Chukua hiki mtungi, kimbia mtoni kwanza.
Naam mama.
Sasa huyu mzee Kizito nitampea nini? Nitampea nani? Hawa mabinti hawataki, anataka msichana angali ule angali msichana mchanga. Sasa wacha tuone nitapata. Anasema nimpee msichana mdogo, binti mdogo, ama nimuitie ule shangazi yangu, pesa anazo. Sa kuja tukule hizi pesa mzuri. Ah.
He, Musa, tangu uoge jana hukubadilisha manguo? Uwe ukishaoga huwezi badilisha nguo, Musa?
Ah, mama, kwani una shida na mavazi yangu?
Sina shida nao, lakini watoto vijana wachafu kweli.
Kabisa. Kweli mama, siku 3 zimepita hata hajaoga.
Wewe ndio unajua sijaoga.
Eh, au kuoga.
Wacha nipigie huyu shangazi yangu nione.
Mama, unapigiwa simu.
Ni shangazi yenu.
Halo.
Halo, mzuri sana. Ah, wifi. E, tuko wazima. E, Riziki yuko? Tuko na yeye hapa tu, mzima kabisa.
Mama, twende, nachelewa.
Ni sawa, twende. Ila mwanangu, unapoenda mjini tafadhali soma na bidii, unasikia?
Mama. Sawa mama.
Ujaribu kabisa, maanake likizo likiisha unarudi hapa nyumbani.
Sawa.
Unasikia Riziki? Alafu utamheshimu shangazi yako.
Safari njema.
Sawa mama.
Sawa.
Habari yako? Uko mzima? Asante sana. Umefika. Nyumbani ni huku. Ukifika tu hapo unaulizia nyumbani hapo. Sasa usipoteange mwana. Oh.
Sawa sawa.
Uko? Ya, hata mimi niko.
Oh, hapa ndio nyumbani.
Ya, hapa ndio nifika kabisa. Sasa hapo umefika. Tumeona. Ni kwa barabara tu. Sio mbali.
Mbali.
Ah ah. Ni kwa barabara. Hapa ndio nyumbani.
Oh, sawa.
Habari yako?
Nzuri.
Stacy.
Naam.
Joy yako wapi?
Joy yuko hapa ndani, yuko na customer. Tangu toka hapo hiyo saa aliingia hapa ndani.
Tangu saa hii?
Yeah.
Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu.
Asante.
Hapa ndio nyumbani.
Asante.
Hapa ndio tauni tunakaa.
Sawa sawa.
Joyce. Joyce.
Mama.
Hey, unafanya nini huko nyuma?
Ah, nilikuwa na customer. Naona umeleta mgeni. Mgeni karibu.
Asante.
Hapa ndio nyumbani.
Asante.
Mimi naitwa Joyce.
Oh, mimi naitwa Riziki.
Karibu sana Riziki.
Asante.
Pesa hizi hapa.
Ah, hii pesa ni kidogo bwana. Hii pesa haitoshi.
Hizi ndo nimekuwa nazo.
Hii pesa ni kidogo.
Sasa nitaongeza zingine nitoe hapa.
Hiyo pesa haitoshi, tafadhali ongeza pesa. Hii pesa ni kidogo bwana.
Hizi ndo nimekuwa nazo.
Sasa umehudumiwa, sasa unataka kukosa kulipa pesa. Leta pesa bwana.
Nimekuwa Ngoja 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 ngoja, sawa sawa sawa, nimesikia.
Leta pesa.
Nimesikia mama, nitakuongeza 100.
Leta pesa bwana. Leta pesa.
Sawa mama, nitakuongeza 100.
Ukihudumiwa ndio mnabeba.
Nitakuongeza 100.
Hata haitoshi, hii ni kidogo. Usizoee na hii.
Hizo ndo nimekuwa nazo. Hizo ndo nimekuwa nazo.
Ah, hii ni kidogo. Hii ni kidogo sana.
Wakati mwingine nitaongeza.
Ah, enda.
Nitaongeza wakati mwingine.
Enda enda mtu ata.
Haya, tuonane.
Ah, sawa sawa. Eh. Hii pesa kidogo kidogo, hii mjinga nakuja tu hapa anasema. Joy. Joy, huyu mjinga ameenda.
Mama.
Wacha tushika.
Mama, hizi pesa hazitoshi.
Si unaona, yani basi kitu kidogo, huyu mtu amehudumiwa ndiye anaenda.
Kitu kidogo aje mama? Ni mimi nimemtolea huduma. Hii pesa haitoshi.
Hii pesa ni kidogo aje na nyumba ni yangu, chumba ni changu.
Chumba ni chako ila ni mimi natoa huduma.
Hata kama unatoa huduma, nyumba ni yangu.
Hivi si biashara mama. Hizi biashara.
Nikikupea kidogo urizike nayo.
Hizi biashara Hizi biashara.
Urizike na hiyo kidogo nakupea tafadhali. Nyumba ni yangu tafadhali. Nimekupea kidogo, rizika nayo.
Hizi biashara.
Nyumba ni yangu, nyumba ni yangu tafadhali.
Biashara, biashara, mama.
Ukipewa kidogo narizika na kile kidogo.
Hapana mama, hizi biashara.
Unarizika na kile kidogo tafadhali.
Ila nimeenda lakini ndio hii si biashara.
Ah, nyumba ni yangu. Ala. Nyumba ni yangu. Riziki. Chumba chako ya kulala ndio hiyo.
Aya, wacha mimi nikaende nikapumzike.
Sawa? Haya. Ah, la, la, mpenzi wangu, mpenzi wangu, mpenzi wangu, mpenzi wangu dada, mpenzi wangu, mpenzi wangu, mpenzi. Hey! Hey!
Ni nini?
Ni mimi mwenyewe.
Ah, Kizito.
Hey, hey, poa.
Niaje? Hey, karibu, karibu Kizito, karibu.
Ai, huko na unaendelea kuwa kipusa kila wakati.
Niko. Ah, si njoo.
Hey, mambo namna gani?
Ah, mambo hapa ni poa.
Hey, kuna vipya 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 ndio nataka.
Hey. Ah, iko.
Mambo yanaendeleaje hapa?
Mambo hapa ni kawaida. So unajua kawaida vile inakuwa.
Najua.
Hey.
Kabisa.
Hey.
Kale kangu kako wapi?
Kako usijali. Na lakini Joy ameenda huko nje, anakuja kuhudumia.
Asante.
Yeah.
Ah, sawa sawa. Anakuja.
Anakuja. Sasa hata wacha mimi mwenyewe niende kumuita. Joyce akuje kukuhudumia haraka.
Subiri tu atakuja. Sasa nikae hapa peke yangu.
Ah, nakuja ni si mbali, nakuja usijali.
Sawa sawa.
Nakuja tu saa hii.
Mtafute.
Ah, wacha nimtafute tu. Just 2 minutes, don't worry my dear. Ah, tuko. Wacha nimuite.
Amekaa sana.
Shangazi.
Na wewe ni nani?
Mimi ni Riziki, samahani, nilidhani wewe ni shangazi.
Ai, na wewe ni kama mrembo.
Asante, asante. Nilikuwa namtafuta shangazi lakini kwa vile hayuko, acha mimi nijione.
Karibu kae.
Ah, asante.
Karibu.
We tulia tu. Ah, shangazi.
Yes.
Mimi nataka niende nje kidogo, nilikuwa nakutafuta wewe lakini kwa vile uko na mgeni, wacha mimi nijipe shughuli.
Kwani shida ni nini?
Hamna tatizo.
Kuna shida?
Hakuna shida.
Sawa. Haya, Mr. Kizito. Anakuja.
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 Sawa sawa.
Yeah.
Na kanako ni kagani?
Ah, usijali. Mzee Kizito, utapata vitu tamtamu.
Ah, sawa sawa.
Yang yang.
Mimi niko karibu kutoa anything. Anything. Chochote.
Utafanya?
Nitatoa. Mimi kwangu pesa si shida. Naweza toa anything, anything. Hata kama ni 50K nitatoa.
Mzee Kizito, wewe usijali. Huyu ni mtoto wa ndugu yangu. Nipee tu siku 3, nitaongea na yeye.
3 days.
3 days. Nitaongea na yeye.
Hata singojei huyo Joyce. Wacha ningojee 3 days.
Siku 3.
Siku 3.
Nakwambia. Yeah.
Pesa is not a problem.
Yeah.
Shika hizi.
Ah, sawa sawa.
Na zingine mahali hizo zimetoka. Kuna zingine.
Sawa sawa.
Ah, wewe utanenepa.
Sawa.
Utanenepa.
Sawa sawa.
Sawa. Tengeneza hiyo mpango.
Safari njema.
Haya.
Sawa.
Ah, walai Joy. Leo siku imekauka. Hata biashara iko chini.
Ukweli Stacy. Kwanza sasa pesa ni kidogo.
Haki.
Customer atoke tu saa hizi.
Haki naweza furahi hata mimi nitaweza jitokeza saa hizi tu. Morali tu atokee. Sitangojea.
Lakini masaa ya Tom ya kukuja iko karibu kufika.
Walai.
Tungoje Tom basi.
Mimi nitajitokeza.
Ni sawa Stacy.
Na Madele ameenda wapi?
Mama. Walikuwa na Kizito, sijui kwenye walienda.
Oh, ametoka na Kizito.
Walikuwa na Kizito.
Na wewe Madhe wanavutia walai.
Lakini mama ana ufala.
Kiaje?
Mama nimehudumia juzi Tom.
Yeah.
Mama amenipea pesa kidogo.
Zero how much?
Tuligombana na yeye sana. Ananipea 100.
Ah, sure. Aki walai miezi nifanyia hivyo.
Niligombana naye akasema chumba ni chake, ati kitanda ni yake, kila kitu ni yake.
Mimi nihudumie alafu anipatie so peke yake.
Alinipe tu hiyo, ni tuligombana naye lakini sikutaka maneno mingi,
Walai mimi siwezi. Eh?
Niliachana tu na yeye.
Ulimwachia?
Nilimwachia tu.
Kwani mwili ilikuwa yake?
Ilibidi tu sikutaka maneno mingi na mama.
Wewe ulimwachia?
Ah, mimi nilimwachia. Ah,
Tom ndio huyo.
Watu wangu mkoje?
Poa.
Si mnataka kenye kimenileta leo?
Tunajua Tom.
Ah, ngoja. Tulia, ngoja kwanza. Ngoja. 1, 2, 3, 4.
Mimi.
Wewe ni siku nyingine. Wacha kwanza nihudumie leo.
Wewe ni siku nyingine Stacy, acha.
Wewe ni siku nyingine. Stacy, wewe ni siku nyingine. Ah, wewe ni siku nyingine Stacy. Usijali Stacy. Wewe ni kesho. Acha nihudumie.
Stacy, shida ni nini?
Riziki, maisha imekuwa ngumu.
Kivipi?
Unajua hii biashara zetu haziko vizuri. Imagine nimeshinda wiki siku mzima sijapata customer.
Haya.
Na ni lazima nilipe nyumba, nikule, nikienda taka kwenda tao lazima nitumie fare, na saa hizi maisha imekuwa ngumu, hakuna biashara. Hata nimekaa ninawaza, nashindwa leo nitakuwa namna gani, na hata sina hela hata ya chakula siku ya leo.
We, sasa hayo ndo maisha mliamua muishi.
Bila hiyo riziki hatuwezi ishi. Sasa nitafanya namna gani? Imagine mimi siwezi enda mjengo, lazima nitoke nifanye hiyo biashara yetu.
Si kuna kazi zingine unaweza fanya badala ya kujiuza?
Mimi nimezoea hiyo riziki, hata ukinituma kazi ingine mimi siwezi nikafanya, lazima nifanye hiyo biashara yetu.
Hata kuendea mtu mtoni uwezi.
Ah, hiyo si kazi. Hiyo kazi yangu ni mzuri, nioge asubuhi nitoke niende soko.
Ah, makubwa hayo.
Wewe huwezi fanya hiyo riziki?
Hapana, mi siwezi uza mwili yangu. Mwanzo mimi ni mwanafunzi.
Riziki?
Eh.
Huwezi?
Siwezi kabisa.
Ah. Hiyo bila hiyo mi siwezi nikaishi.
Haya basi, acha mi niende nikafanya shughuli zangu kule nyuma.
Unaenda?
Eh, naenda kufanya kazi.
Sawa, wacha mimi nikaa hapa kidogo.
Sawa.
Ningojee. Naweza pata customer.
Hakuna customer, enda fanya shughuli zingine.
Ah, leo biashara iko chini mama.
Jennifer, najua hata mahali nimekaa hapa ninawaza. Ndio hii saa 6 imefika na sijaona customer yoyote.
Unawaza nini?
Na ni mwisho wa mwezi.
Wacha tujaribu leo, itatubidi tuende kutafuta leo kwa barabara. Sasa mimi wacha niende kwa barabara leo nianze kuitana tu mmoja mmoja.
Na nakuuliza Mama Jennifer, na ule mzee mlikuwa naye hapo juzi, mzee mlimwita mzee Kizito?
Yes. Oh, umenikumbusha.
Yeah.
Ule mzee alikuwa anataka hapa nimpe riziki.
Na saa hizi Riziki yuko mbali, fanya hivi.
Eh.
In case atatokezea kama niko hapo uniconnect.
Hata umenikumbusha mambo ya riziki.
Mnapiga kelele.
Acha wacha nimwishe. Riziki!
Na wakati nakukataza wachana na Riziki, mimi niko hapa.
Riziki!
Mbona
Mnapiga kelele.
Kuja! Nani? Hutaki riziki aonekane hapa?
umeharibu morali yangu ya siku ya leo, hata inabidi leo
Nimefika shangazi.
Karibu, karibu.
nitoke niende kutafuta customer yangu mimi mwenyewe.
Karibu. Karibu. Keti hapa. Nimekuita hapa, kuna jambo nataka niongee na wewe. Unakumbuka ule mzee mwenye alikuwa kwa hapa?
Mzee yupi? Yupi huyo?
Ule mzee Kizito, unamfahamu?
Mzee Kizito?
Hey. Alikuwa hapa jana.
Oh, nilikutana na yeye.
Ule mzee ako na mihela na alikuwa anakutaka.
Ananitaka? Auoni kuwa mimi ni mwanafunzi?
Wacha puzi.
Shangazi, huoni kuwa mimi ni mwanafunzi?
Kwenda huko, wewe ni mwanafunzi wapi? Kila kitu hapo unajua ni pesa. Nguo pesa. Chakula ni pesa. Nyumba tunalipa ni pesa. Kila kitu hapa ni pesa. Na unajua kazi yenye tunafanya. Kila kitu ni pesa. Unataka tufanye nini?
Shangazi, mimi siwezi kubali hivyo.
Musa, unafyeka?
Ndio mama.
Au unafanya kazi mzuri kabisa, fyeka hapa kote.
Ndio mama.
Eh.
Hivi mama, tangu Riziki aende kwa shangazi huko mjini, pengine umezungumza na yeye?
Naam. Shangazi yenu mimi huongea naye kila mara, na kila nikimwambia nipatie simu niongee na Riziki, yeye uniambia mara ako kwa kazi, mara ameenda mjini kununua vitu. Sasa nimeanza kuwa na wasiwasi na yeye. Alafu unajua yule shangazi yenu mara mingi mimi tabia zake hazinifurahishi. Unajua ni mtu alikuwa amezoea kufanya kazi kwenye vilabu, mabaa. Sasa nimekuwa na wasiwasi sana, sijui tutafanyaje Musa.
Lakini natumai yupo mzima.
Wacha tuamini kwamba yuko ako sawa, lakini sina wasiwasi sana, sijui ni kwa nini. Wacha mi naenda pale madukani, we endelea kufyeka.
Sawa mama.
Ni sawa.
Umejua tu hapa kila kitu ni pesa. Wacha upuzi.
Shangazi, mimi hakuna kitu ambayo nakubali.
Wacha upuzi bwana. Kama hutaki mzee Kizito, hakuna. Kanyaga kubwa kubwa. Kanyaga kubwa kubwa.
Mimi na mzee Kizito, mimi ni mwanafunzi, siwezi kubali mahusiano na mzee.
Kanyaga kubwa kubwa. Na hapa kwangu haukuli. Kanyaga kubwa kubwa. Hapa kwangu haukuli. Na hapa kwangu hakuli. Hata kula. Anajua biashara yenye tunafanya kwa.
Riziki.
Anataka tukule nini?
Riziki.
Nyumba tunalipa.
Riziki.
Mavazi tuna.
Riziki.
Sasa anataka tukule nini? Hapa atakaa hata kula.
Ndio kwa rangi.
Mzee wa mtaa.
Boss.
Habari yako?
Mzuri. Habari utokako?
Ni salama, lakini kuna maneno.
Maneno gani tena?
Ndiye imenileta tu hapa saa hizi. Hapa kwa Mama Zerika. Kuna maneno imesikika.
Maneno gani tena?
Kuna msichana amerokotwa hapa kwa barabara. Huyu mama wanasema anafanya biashara kuuza watoto.
Anauza watoto.
Wanauza watoto wadogo wenye wana kwa malika ndogo ndogo, wenye hawajafikia miaka ya kuoleka. Na anawauza.
Zerifa tu mmoja mmoja huyu mimi namfahamu.
Huyu mama wa hapa huyu. Kuna maneno ni mbaya sana.
Salale.
Anauza wasichana.
Huyu mama.
Watoto wadogo. Huyo msichana amerokotwa, ameokolewa na mama wengine wawili hapa. Wamemleta hapa. Mzee, umekaa hapa una habari?
Sina habari.
Maneno imeharibika huko.
Itabidi tu ni twende huko.
Uende, inatakikana msaidie hao watoto, hata ikiwezekana peleka watoto kwa human rights, watoto wasaidike.
Ala.
Wenye wanatakana waende shule warudi shule.
Basi nitafika kwake. Nitafika kwake
Sasa anachukua watoto wa umri mdogo hawajafika kuolewa na anawachukua anawaleta.
Inabidi nifike huko haraka iwezekanavyo.
Unaonaje tuende?
Twende na wewe. Niende nikaone huyu. Mama Zerifa tu yule mmoja mmoja yule mnajua.
Yule ni mbaya sana.
Twende haraka tukajue hali yake.
Twende. Hey. Wewe mzee, si unaona wewe mzee wa mtaa.
Kwangu hatakula, mpuzi yeye. Kwangu hatakula. Hawezi kaa hapa. Anajua biashara yenye tunafanya, nyumba tunalipa, mavazi tunanunua. Nini anataka hapa? Kwangu hakuli, nakwambia.
Mdogo wangu, acha kulia. Fanya tu kenye mama anasema.
Mi siwezi nikafanya.
Jana hujakula, leo bado hujakula. Fanya tu kenye mama amesema. Usipofanya utakufa njaa.
Afadhali nibebe virago vyangu niende.
Utarudi kijijini aje na huko kwenyu ni mbali na nauli una.
Usijali, mi nitafika tu.
Riziki. Huyu naye kiburi, utakufa njaa. Fanya kenye mama anasema.
Odi Jennifer. Jennifer.
Mama, acha nikuchukulie huyo customer.
Odi.
Karibu.
Jennifer.
Karibu.
Yuko wapi huyu? Jennifer ako wapi?
Unataka aje?
Mwambie namtaka.
Acha nikuitie. Karibu.
Muite haraka tafadhali.
Ingia, ingia, karibu.
Tafadhali muite, siingii leo.
Karibu, karibu customer.
Sasa nitaketi hapa kidogo. Kuna habari na hii habari sio nzuri sana.
Yeah.
Jennifer, mambo sio mazuri sana. Wakubwa wamepiga kelele na sijui itakuwa vipi.
Wewe usijali, si ni ile mambo yetu. Si unajua kazi yangu.
Imekuwa ni mabaya sana. Tafadhali punguza hiyo. Maneno imekuwa mabaya sana.
Ah, usijali.
Nakwambia Jennifer, sio mazuri.
Ah, usijali mzee.
Uwe makini sana.
Ah, usijali mzee.
Bas, mambo ikiumana uangalie, uwe mwangalifu.
Ah, usijali mzee, tuko pamoja.
Bas, asante, wacha mimi niende.
Sawa. Ah, sawa.
We, nini mbaya? Kwa nini umelala hapa? We, una shida gani msichana?
Nimefukuzwa nyumbani.
Hebu amka tuende. Hapa ndio nyumbani.
Asante.
Karibu. Ulisema unaitwa nani?
Riziki.
Riziki ni jina lingine mzuri sana. Ah, niambie nini litendeka?
Nilikuwa kwa shangazi yangu na akawa ananiharas. Ananipa wanaume ati nikalale nao. Na mimi ni mwanafunzi.
Alikuwa anakupatia wanaume ulale nao?
Ndio.
Ah, hapana, hiyo haiwezekani. Na wazazi wako wako?
Wako.
Na kwenyu ni wapi?
Ni huko Itandaro.
Oh, Itandaro. Sasa hii maneno imekuwa mbaya. Itabidi twende tushtaki kwa haki ya watoto. Juu hii ni kudhulumu watoto wadogo kama hawa.
Ndio, hadi utakuwa umenisaidia sana.
Sawa sawa, sasa utakaa hapa kwangu kwanza.
Sawa.
Sawa?
Haina shida.
Karibu kwa nyumba yangu.
Asante.
Joshua,
Yes, madam.
hebu kuja kidogo.
Yes, madam.
Yeah. Nilikuwa nahitaji ile faili ile ya mtoto alirepiwa.
Yes.
Inatakana tushughulikie hiyo faili.
Oh, the blue one.
Yes.
Yes, I'm having it. Let me bring it.
Thank you.
Madam, hii hapa. Check it out. Yes, come in.
Asante.
Karibuni, ingieni.
Habari zenu?
Nzuri sana.
Nzuri.
Mnaweza keti.
Asante. Ofisa, nimekuja kuwatembelea kidogo na nilikuwa na jambo ndogo ambalo ningeweza kuambia.
Naam. Naam.
Watoto wengine wamefungiwa mahali na nilikuwa nataka usaidizi kutoka kwenyu.
Wamefungiwa na nani?
Nadhani ni labda ni wale watu ambao huwa wanaharibu watoto. So nilikuwa nataka mnisaidie kwa hilo jambo la kusaidia wale watoto.
Naam.
Juu unajua ni watoto wadogo ambao wanastahili wasome. Wamefungiwa kule na ni watoto wasichana.
Naam.
Wale ambao bado wako chini wanastahili wasaidiwe kimasomo na mawazo mengine.
Oh.
So nilileta hili jambo hapa ili mkalisaidie.
Naam. Umefanya vizuri mama. Na hiyo kitongoji inaitwa aje?
Hicho kitongoji kinaitwa Rotego.
Rotego. Huyo mama anaitwa aje?
Huyo mama ni kama jirani yangu.
Naam.
Na labda huyu mtoto anaweza waelezea juu ni shangazi yake, huwa namuona hapo ni shangazi yake akimuita shangazi.
Msichana, jina yako ni nani?
Naam. Naitwa Riziki.
Naitwa Riziki.
Naam.
Na wewe uko na wazazi?
Niko nao.
Uko nao? Na huyo mama alikuchukua mkiishi naye, mnaitana aje?
Ni shangazi yangu.
Ni shangazi yako. Sasa na usirudi huko.
Naam. Sawa.
Ukae na huyu mama, tutachunguza hiyo maneno na tukiwapata na hatia, sheria itachukuliwa.
Sawa sawa.
Kwanza ningependa kuwashukuru kutembelea hapa Social Justice Center. Nimeona wewe ni jirani mzuri zaidi. Ukipata watu kama wewe kwa hii mtaa yetu tutaendelea sana, si ndio? Na wewe nimesikia malalamishi yako. Na wewe umepewa ushauri, umeambiwa utakaa na mama, si ndio? Usirudi huko. Na kulingana na katiba ya Kenya cha chapter 4 Bill of Rights, kuna mahali wamesema nini slavery na forced labor haitakikani, si ndio? Kwa hivyo hii ni kama slavery na forced labor, si wamesema wanafanyishwa kazi. Kwa hivyo tutashughulikia hiyo maneno na tutaweza kuokoa wale watoto wamebaki huko. After tumechunguza vizuri, tutaenda tuangalie huko, tupige ripoti tena kwa polisi, si ndio? Sababu lazima tufanye uchunguzi, hatuwezi enda tu kumvamia na pengine kuna mambo mengine hayafanyi. Lazima tupate ukweli, si ndio? Kwa hivyo nyinyi mtaenda, mambo mengine yote mtatuachia sisi. Hapa Social Justice Center tutafanya hiyo kazi nyingine yote. Tutaweza kuokoa watoto, si ndio?
Sawa.
Lazima kila kitu ifanywe kwa usawa na watoto wapate haki yao, si ndio?
Sawa. Ndio.
Mnakaribishwa tena. Na kwa hivyo mtatuachia hapa sahihi zenyu ili kuweza tutakuwa tunadurusu hapo hivyo na kuweka data yetu. Sawa?
Sawa.
Mnakaribishwa hapo.
Oh, karibuni, karibuni. Nando, karibu, karibu mama.
Sawa, asante.
Nyinyi wote ni wagonjwa? Oh, karibuni, karibuni muone daktari. Sasa mgonjwa, karibuni tu, karibuni, daktari yuko.
Sawa.
Oh, kuna mgonjwa?
Ya, kuna mgonjwa daktari.
Mama.
Habari ya daktari?
Niko mzima mama. Karibu mama.
Asante.
Kaa hapa, kaa hapa. Mama.
Yeah.
Kati yako nani ndio mgonjwa?
Huyu msichana nimemleta hapa daktari ili wampime, watujue hali yake.
Ndio.
Oh, ni hali yake? Kwa hivyo hayuko mgonjwa.
Hiyo tu. Tunataka tu tujue hali yake tu.
Oh. Ah, ni vizuri. Ozil.
Naam, daktari.
Niletee stethoscope. Kwa hivyo nataka upime huyu msichana.
Yes.
Haya, msichana. Ngoja dakika 5 tupate matokeo yako ya kipimo chako.
Sawa sawa.
Tumepata msichana ako na ugonjwa. Na hiyo ni bahati mbaya sana.
Ugonjwa upi?
Unataka ujue?
Ni vizuri nijue. Msichana nataka usaidizi.
Vizuri tu nimwambie mama.
Naam.
Huyu msichana Riziki ako na virusi vya ukimwi. Kwa hivyo njia ya kusaidiwa ni kuanza matibabu ya mapema. Aendelee na matibabu kuanzia leo.
Sawa sawa.
Ndio.
Umesikia Riziki?
Pole sana. Wacha nitafutie dawa.
Sawa sawa. Riziki usilie. Wacha tupigie wale ofisa wa Wizara ya Watoto simu, si ndio?
Sawa
sawa. Acha tusikie watasema namna gani.
Halo?
Habari ofisa.
Ningependa kukuelezea ya maneno ya habari ya mtoto. Mtoto ako
Oh.
Ako na ugonjwa.
Ndio daktari amepimwa amesema hivyo.
Amepimwa ameonekana ako nayo.
Oh. Pole sana.
Sawa sawa.
Ngoja nawapigia twende polisi.
Sawa sawa. Haya. Sawa sawa. Haya.
Hatujui njia ni hii ama ni huku.
Twende huko ama huku.
Hebu tupande huku tuone.
Yes, hello. Yes, hello officer. Ni watu wa human rights and social justice. Tulikuwa tunataka mje mtusaidie, kuna kisa fulani tunashughulikia, angalau mtuletee backup na tuweze kushika hao watu. Saa hizi tu vile tunaongea hivi tunaelekea mtaa fulani hapa chini. Haya, sawa sawa. Wananiambia wanakuja.
Sawa.
Tuende hivi, tutakutana nao mbele.
Sawa, twende.
Habari yako mama?
Salama salama.
Tulikuwa tunaenda tunatafuta kwa mama mwingine hapa.
Jennifer.
Anaitwa Jennifer.
Oh, kwa Jennifer?
Eh.
Huyu mwenye anauzanga wasichana.
Hata kumbe wewe unajua.
Namjua vizuri sana. Anatokanga hapa hivi. Ni ule mama anauzanga wasichana. Hata nilipe yako mzee wa mtaa ripoti. Sijasikia hiyo maneno mahali ilienda.
Unaweza tuelekeza huko?
Naweza kuwapeleka.
Twende basi.
Tuende saa hizi.
Twende saa hizi.
Sawa. Haya, twende.
Sasa hako kakipusa kameenda wapi?
Hako kipusa? Kametoroka.
Kama kametoroka hii ni biashara gani? Wewe umekula pesa yangu mingi sana, unasemaje kametoroka?
Unajua hii biashara vile iko. Kametoroka, wacha nitakutafutia mwingine.
Mimi sitaki mwingine, nilitaka tu hako.
Nitakutafutia mwingine, usijali.
Wewe sema tu vizuri ama umempa mtu mwingine?
Nitakutafutia mwingine, usijali, wanakuja.
Hii ni mbaya sana.
Tena kipusa kama hiyo, usijali. Kanakuja.
Hapo kalikuwa kameniingia kwa macho.
Kanakuja hata kenye kanakuja ndio nyanya indumbu.
Ni hapa tu, si mbali.
Wapi hapo?
Kuja niwaonyeshe. Ni hapa hivi. Si mbali.
Oh.
Ni hapa.
Wacha nipige simu niitishe askari wale wafike haraka kiasi.
Muulize amefika wapi?
Halo afisa. Oh, sawa sawa. Tumesimama hapo kwa barabara. Oh. Hata ndo huyo nampigia simu.
Oh, oh, sawa.
Ndo huyo hapa hivi.
Oh, tunaenda huko na ofisa.
Amefanya vizuri.
Fika.
Oh.
Tunaenda na askari.
Nimefika. Sawa, tuteremke tufanye kazi kidogo
Habari ofisa.
Ah, niko salama.
hapo. Salama. Sasa kazi inaendelea vipi huko nyumbani?
Na tumewasubiri kwani hawakuji?
Si ndio wale wanakuja?
Lakini wanaonekana kweli ndio wale, ndio wale.
Eh, ndio wale.
Ndio wale.
Ndio hao wamefika.
Tuwasubiri kidogo.
Arieni.
Mzuri sana.
Njooni twende, njooni twende.
Oh, sawa sawa.
Twende twende.
Twende. Unakumbuka sura ya mama?
Ndio hapa.
Twende.
Ndio hapa hivi.
Oh, sawa.
Hapa hivi.
Asante.
Ingieni kwanza. Lazima tuingie hapa ndani na mpango. Nyinyi mtaanza, uende uambie huyo mama umerudisha huyu mtoto ulimwokota kwa barabara.
Kwa barabara.
Kwa barabara, sawa?
Sawa.
Asijaribu kujua ulikuja kupiga ripoti kwa ofisi zetu. Mwambie umemrudisha na virago vyake.
Sawa.
Kisha sisi tutaingia.
Sawa sawa.
Tunataka tukuje tu tumpate on the act. So umeelewa vile nimekuambia on the act?
Sawa.
Yeah. Tutaki atoroke.
Msituangushe.
Sawa.
Sawa.
Sasa vipi?
Usijali, nakutafutia mwingine, usijali.
Kazi imekushinda.
Usijali, nakutafutia mwingine.
Kazi imekushinda wewe.
Nakutafutia mwingine tena ule smart baba. Nakutafutia mwingine.
Nani huyu?
Riziki, karibu karibu, umerudi.
Riziki karibu.
Karibu karibu karibu. Kalia hapa.
Riziki.
Karibu karibu. Karibu karibu.
Asante.
Yeah, karibu.
Riziki karibu. Umekuja na mgeni.
Asante. Eh.
Karibuni.
Asante.
Karibu.
Asante.
Riziki amekuja.
Amekuja.
Amekuja ndio huyu, amekuja.
Sawa. All right, all right.
Si nilikwambia usijali.
Things are good.
Amekuja, Amekuja.
Thank you. Asante sana.
Kitu kinakuja. Si umeona?
Hata mapesa hizi zinakuja. Hata hizo pesa utapata.
Kila mtu akae vile amekaa hivyo, hakuna kusonga. Kwa majina naitwa Joshua. Niko na msaidizi wangu na tuko na afisa wa polisi hapa ambaye atajitambulisha. Sisi tunafanya kazi na shirika la kibinadamu na watoto. Leo hii tumewatembelea hapa kwa sababu ya malalamishi kadhaa. Afisa, kazi kwako.
Ndio. Wewe mzee, hakuna kuongea.
Joshua,
Tafadhali nyamaza. Nimesema nyamaza.
Tunaweza ongea.
Arrest wote.
Nyamaza. Nyamaza.
Tunaweza ongea.
Nyamaza. Mama, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Jennifer.
Jennifer.
Yeah.
Wewe ndio tumepata malalamishi ya kosa yako amefika station. Unafanya hapa biashara ya child labor. Na ukituona hapa sasa hivi tumekuja kushika. Na chochote ambacho utasema kitatumika katika police station na kitatumika pia kwenye koti dhidi yako.
Do you know who I am? Do you know who I am?
Mzee, usilete kelele hapa.
Mnajua mimi ni nani?
Simama. Simama na utulie mzee, tafadhali.
Bwana tunga
Nimesema unyamaze na utulie.
Na simuache.
Wewe maneno yako tunamalizia station. Simama. Simama. Nimesema usimame. Simama.
Bwana,
Kwani tumekosa nini?